Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya pili ya simulizi inaitwa Double Sam iliyoandikwa na mtunzi Elia Weje. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita tulipokuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo yule mama aliyekuwa amepoteza pochi yenye pesa alikuwa ameshafika na binti yake Angelina kwenye mahafali ya kaka yake na Angelina, na tulimuona bidada Angelina alikuwa anatazamana na mvulana mmoja ambaye alikuwa ni mmoja kati ya wahitimu wa chuo hiki. Jina lake tuliona kwamba alikuwa anaitwa Andrew. Kumbuka kwamba mama huyu alikuwa amepoteza pochi ambayo alikuwa ameokota kijana Samson. Kilichoendelea, karibu sana, niko nacho hapa katika sehemu hii ya pili. Andrew naye alimtazama bidada Angelina, macho yao yaligongana. Alitabasamu na Angelina naye pia alitabasamu. Pembeni kwa Andrew kulikuwa na bidada mwingine ambaye huyu ni mhitimu naye amevaa joho vile vile. Akaona kutazama kule ambako hakukuwa ni kwa kawaida kati ya Andrew ambaye alikuwa amesimama naye karibu pamoja na bidada Angelina ambaye huyu alikuwa mita kadhaa kwa mbali. Ina maana kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea kati yenu, si ndio? Angelina, sahau kabisa kuhusu Andrew. Huyu ni wangu mimi na tabaki kwa wangu mimi tu, Amy. Alikuwa anazungumza vile kimya kimya tu bidada huyo, na huku alikuwa anabinua midomo yake. Katika upande mwingine tena, ndani ya hoteli ya kifahari iliyokuwa na hadhi ya nyota 5, tayari kijana Samson alikuwa chumbani amekaa kwenye kochi dogo amekunja nne tu, na huku kwenye mkono wake alikuwa ameshika glasi ya pombe kali ya kizungu whisky. Alikuwa anaishusha taratibu kooni, na huku alikuwa anatazama TV kubwa ya ukutani kwenye chumba hicho kikubwa na kizuri cha hotelini hapo, ambacho kilikuwa na kila kitu ndani cha kuvutia cha bei mbaya, yani VIP. Kengele ya mlango iligongwa. Haraka haraka alichukua kitambaa na kisha kufunika chupa hiyo ya pombe kali ya whisky na kuficha glasi yake pia, kusudi mgeni asije akawa ni mchungaji na akagundua kwamba kumbe kijana huyu nabii alikuwa anatumia pombe. Akajiweka vizuri na kisha kufuata mlango, akaufungua taratibu na kisha kukutana na mhudumu wa kike wa hotelini hapo akiwa mwenye sura ya tabasamu akiwa anamtazama, na huku alikuwa na tray ambayo hii ilikuwa na chakula pamoja na vinywaji pia. Habari kaka, pole sana kwa usumbufu, nimekuletea chakula. Oh, bila samani, karibu sana, alimwambia vile mhudumu yule, na huku alikuwa anamuonyesha njia kusudi aingie ndani. Bidada huyo mrembo kwa mwendo wa madaha akaingia mpaka ndani ya chumba hicho na kisha alitenga chakula kwenye meza ya kioo. Samson alimwangalia tu bidada huyo kwa uchu, tangu chini miguuni mpaka juu kichwani kabisa. Mapaja ya bidada huyo na makalio yake ya duara ndiyo vilikuwa vinamchanganya kweli kweli kijana huyo mpenda warembo. Alifunga mlango wake taratibu na huku na dada huyo alikuwa anaandaa mezani. Karibu chakula, jisikie uko nyumbani, na kama kuna huduma yoyote itakuwa imepungua, tafadhali sana usisite kutujulisha haraka ili kusudi tuifanyie kazi. Hoteli yetu siku zote inajali sana wateja. Bado hamjali wateja kama ambavyo mnadai, alizungumza pale Samson, na huku alikuwa anamfuata taratibu bidada huyo. Ni kwa nini unasema hivyo? Kwani kuna kitu gani ambacho kimepungua? Tafadhali tujulishe kusudi tufanyie kazi. Haujajua tuwe kitu chenyewe ni hiki hapa. Kumweka mrembo kama wewe awe mhudumu halafu asituhudumie huduma nyingine, akatuacha wateja kama sisi hivi hivi tu. Hayo ndio mapungufu katika hoteli yenu, alimnong'oneza vile bidada huyo sikioni, ambaye huyo alitabasamu na kumgeukia. Basi zoezi lisio la muda mrefu kwa sababu niko na majukumu mengine, bidada huyo alijibu vile. Bila shaka mrembo, Samson alijibu vile, na huku alikuwa anamsogelea tu na kumshika kiuno. Alianza kumbusu shingoni bidada huyo ambaye alianza kujilegeza legeza mwenyewe. Nguo ya kwanza ilikuwa inaonekana chini sakafuni ilikuwa ni chupi ya bidada mrembo mhudumu wa hoteli hiyo ya kifahari ambayo ilikuwa na hadhi ya nyota 5. Lakini nguo ya pili ilikuwa ni sidiria, na kisha nguo nyingine ikiwemo sketi, shati, blausi yake vilifuata.
Vilikuwa vimetupwa chini wakati akitoa huduma nyingine ya ziada kwa kijana Samsoni. Hawakwenda hata kitandani, walikuwa kwenye sofa tu. Kijana huyu alikuwa amekaa na bidada huyu alikuwa amekalia kwa juu amepakatwa. Walikuwa wanatazamana na huku walikuwa wanabadilishana mate. Na wote muda huu walikuwa ni watupu kabisa bila nguo yoyote. Samsoni alikuwa amezirusha nguo zake bukta pamoja na t-shirt nyuma ya kochi. Mikono yake ilikuwa inatembea tembea kwenye mwili wa bidada huyo. Alikuwa anamshikashika na kumpapasa papasa, na huku alikuwa ameshikilia noti kadhaa za dola 200 200 za Kimarekani ambazo ni zaidi ya 500,000 za Kitanzania kwa kila noti moja. Na huku alikuwa anampapasa nazo tu bidada huyo. Mtoto mzuri kama wewe, ni kwa nini unafanya kazi kama hii eh? Si bora ukafanya kazi kwangu tu, nitakulipa zaidi ya vile ambavyo anakulipa hapa. Samsoni alikuwa anamnong'oneza sikioni binti huyo. Lakini mimi hapa nalipwa vizuri sana. Lakini hizi nyingine ninazotafuta ni za ziada tu, usijali. Au vizuri, lakini naweza kukupatia ofa pia kwa mhudumu wangu, na pindi itakapokuwa hapa kwa wiki kadhaa nitakulipa mimi na mshahara wote wa hoteli yako utachukua hapa. Wasichana wa hapa nchini kwenu ni warembo sana ise. Kwani wewe nchini kwako ni wapi? Mbona unazungumza Kiswahili kizuri ingawa kwa rafudhi ya watu wa Nigeria? Mimi nimezaliwa hapa hapa Tanzania. Baba yangu ni mtu wa hapa aliyehamishia makazi yake nchini Nigeria. Ni mtumishi wa Mungu. Ni bilionea mkubwa tu, hata huko ameweka makanisa yake mengi tu. Amenituma nije kwa mara ya kwanza kabisa kumwakilisha kwa sababu yeye ni mgonjwa. Nikiwa naye nyumbani huwa tunazungumza Kiswahili vizuri tu, kwa hivyo nazungumza lugha zaidi ya moja kama Kiswahili, Kinigeria, Kiingereza pia na Kifaransa kidogo nazungumza vile vile. Oh, hongera sana, zungumza basi na meneja. Akikubali basi mimi sina shida kabisa, hata ukisema tushinde wote sawa. Ili mradi tu hizi dola ziwe ndio mshahara wangu. Bidada huyo alikuwa anamjibu vile Samson wakiwa wanashikana shikana tu. Midomo ya Samson ilikuwa nashuka mpaka kifuani kwa mrembo huyo kwenye matiti yake. Alianza kunyonya kwa zamu moja baada ya jingine taratibu, na muda ule ule kengele ya hodi ya mlango ikalia na zoezi likasimama pale pale kwa muda. Lazima watakuwa ni wachungaji wamenifuata tu hawa. Wanataka kitu gani tena na wakati leo wanapumzika kwa ajili ya uchovu wa safari na kesho ndio wanaanza huduma? Samson alichukizwa kweli kweli na namna vile ambavyo alikuwa amekatishwa zoezi lake hilo. Basi mimi wacha nikaendelee na kazi, nitakuja baadaye kwa sababu nahisi wenzangu na meneja watakuwa wananitafuta huko chini. Mhudumu huyo pia alizungumza vile na huku alikuwa anaokota nguo zake chini na kuzivaa moja baada ya nyingine, na akachukua dola za Kimarekani takriban 1000 zikiwa ni noti za dola 200 200. Samson akaokota nguo zake na huku alikuwa ameshikwa na hasira. Ilikuwa ni mara baada ya kukatishwa zoezi lake na kukaa kwenye kochi. Bidada mrembo mhudumu alifungua mlango na kisha kukutana na wanaume watano na wanawake wawili. Alikuwa ni mchungaji mwenyeji aliyemwalika kijana huyo nchini. Alikuwa amekuja na wachungaji wake wasaidizi. Wakapishana na bidada huyo mhudumu ambaye alikuwa ametoka chumbani humo, na huku alikuwa anawekaweka vizuri shati lake ambalo alikuwa amevaa. Akawaonyesha kwa ishara kwamba wanaruhusiwa kuingia chumbani humo. Wakaingia wote watano mpaka ndani. Walikuta kulikuwa kunanukia harufu nzuri kutokana na manukato ambayo alikuwa ameyapulizia chumbani humo kijana huyo, ili kusudi kuondoa harufu ya pombe kali ya kizungu whisky ambayo alikuwa anakunywa muda sio mrefu. Samahani sana mtumishi kwa kukuharibia mapumziko yako kwa muda huu, lakini kuna swala ambalo limetokea nikashindwa kabisa kusubiri mpaka kesho, nikaona nije tu mara baada ya kushurutishwa na mhusika huyo mwanamke ambaye unamuona hapa. Hawa wengine ni wachungaji wangu wa pale kanisani na huyo mwanamke ni mzee wangu wa kanisa. Lakini mhusika ambaye amenishurutisha kuja hapa ni huyo hapa mwanamke wa kwanza. Mchungaji ambaye alikuwa ni baba mtu mzima alizungumza bila kwa furaha zote. Sawa basi, karibuni sana jamani. Samson aliwaambia vile, kisha walikaa kwenye makochi ya masofa na kusalimiana nao. Naam, sasa mtumishi wa Mungu, nilikuwa naomba huyu mama hapa niliyemleta ajieleze mwenyewe shida yake ambayo imenifanya nije hapa hotelini nimlete kwako na kukuharibia mapumziko yako. Natanguliza tena kusema kwamba samahani sana Nabii Samson. Dadangu, zungumza tu shida yako. Nabii Samson anakusikiliza na na uhakika atakusaidia kabisa na tatizo lako litapona kabisa, hautaondoka kama ulivyokuja. Mchungaji huyu mwenyeji alimwambia vile mwanamama ambaye alikuwa amekuja naye na huku alikuwa anamkaribisha ajieleze mwenyewe.
Mama huyo mtu mzima alitoka kwenye kochi na kisha kupiga magoti taratibu. Nabii, naomba nisaidie tafadhali. Mimi ni mama mwenye kila kitu kwenye maisha yangu, lakini tatizo moja ambalo linanisumbua kubwa ni watoto wangu nabii. Wote wawili watoto wangu ni wa kiume, ni wahanga wa matumizi ya dawa za kulevya, hawasikii wala hawaelewi kila ambapo nawaonya na kuwazuia wasijihusishe na madawa haya. Naomba nisaidie sana nabii, maombi tafadhali sana, watoto wangu waachane kabisa na kutumia mihadarati na bangi. Pesa zangu zote hazijanisaidia kitu. Nimezungumza na mchungaji wangu huyo akaniambia wewe ni kiboko ya yote. Hakuna jambo ambalo huwezi kulifanya na likaisha. Huko nchini Nigeria watu wote wanakujua na wanakupenda sana. Umewatatulia matatizo yao mengi tu. Sasa nikasema kwamba siwezi kusubiria kesho, kwa sababu kila mtu anaweza kaja na matatizo yake nikakosa nafasi. Ndio maana nikaomba nije leo leo kuonana na wewe nabii, naomba nisaidie tafadhali. Na huyo binti yangu wa mwisho ni mzuri sana, mrembo, lakini sasa amecharuka. Kila siku wanaume na pombe tu, mpaka inafika kipindi anawaleta wanaume wake nyumbani. Naomba nisaidie sana Nabii Samsoni. Mwanamama huyo alimshika miguu kijana Samsoni na huku alikuwa anamsihi. Kijana huyo alitikisa kichwa kusikitika, na mchungaji pamoja na viongozi wengine wa kanisa watatu waliokuwa wamefika hapo hotelini walitikisa vichwa pia kusikitika juu ya tukio hilo ambalo mama huyo alikuwa amelielezea. Usijali kabisa mama. Hawa watoto wako wawili madawa wataacha kutumia kwa nguvu ambazo zitakuwashukia mara baada mimi kuwaombea wakiwa huko huko mbali. Lakini huyo mmoja wa kike wa mwisho naona ana tatizo kubwa sana katika ulimwengu wa roho ambalo halihitaji ni muombe akiwa mbali kama hao kaka zake. Kwa hivyo kesho mapema kabla sijaenda ibadani mlete hapo hotelini kwangu kusudi nimfanyie maombi ya peke yake mapema sana. Sawa nabii, mimi nakushukuru sana kusema kweli. Usijali basi, unaweza kuachilia sadaka yako ya mbegu milioni 3 ukaituma kwenye akaunti yangu ya benki na iandika hapo, na kisha nitakapoipokea sadaka yako tu kwenye akaunti yangu, hapo hapo Mungu kupitia mimi nabii wake ataanza kufanya jambo kwa watoto wako wote wawili. Ameni nabii, ameni. Mama huyo alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa ananyosha mikono juu. Nabii Samsoni akamwekea mkono wa kulia, akaanguka chini chali pale pale. Mchungaji mwenyeji pamoja na wasaidizi wake watatu ambao walikuwepo pale walimfunika huyo mama kwa kitenge mara baada ya kuona alikuwa ameanguka. Katika upande mwingine tena, binti Angelina alikuwa ukumbini ametulia tuli tu, na huku alikuwa anafuatilia shughuli hiyo ya mahafali ya chuo cha udaktari akiwa amekaa pamoja na mama yake, kaka yake akiwa mmoja wapo kati ya wale wahitimu wanaofanya sherehe hiyo. Macho ya kijana Andrew yalikuwa kwa Angelina tu, na huku alikuwa amekaa karibu kabisa na bidada mwingine Amy, muhitimu mwenzake. Andrew ambaye alikuwa ni rafiki yake mkubwa wa kakake na Angelina alichukua simu yake pembeni yake na kuandika meseji kimya kimya akiwa anamtumia bidada huyo. Meseji ikaingia kwenye simu ya Angelina. Angelina kaifungua na kisha kuisoma. Nimefurahi sana kukuona leo Angel, vipi tunaweza tukaonana baadaye jioni kwa ajili ya chakula cha pamoja? Aliulizwa vile Angel kwa tabasamu na kujibu, bila shaka Andrew, inawezekana. Ni wapi? Nitakwambia tu, ngoja tumalize. Asante. Andrew alijibu vile meseji na kisha kutulia, na huku alikuwa anaendelea tu kufuatilia tukio hilo. Angelina naye akarudisha simu mfukoni, lakini muda ule ule meseji ikaingia kwenye simu yake, akaitoa na kisha kuisoma akidhani kwamba ilikuwa imetoka tena kwa Andrew, lakini kumbe ilikuwa sio. Na kuonya Angel, kaa mbali kabisa na Andrew, la sivyo nitakuja kukufanya kitu kibaya sana ambacho hutakuja kukisahau katika maisha yako yote. Angel alisoma meseji ile na kisha alishtuka na kumtazama Andrew. Alikutana na macho makali ya bidada Amy, rafiki wa mwanachuo mwenzake Andrew ambaye walikuwa na hitimu wote leo hii. Angelina alitazama meseji ile mara mbili mbili na huku alikuwa anamtazama Amy, rafiki wa karibu wa Andrew. Sherehe zilikuwa zinaendelea tu katika ukumbi ule. Wanafunzi walikabidhiwa vyeti baadaye vya kuhitimu. Zoezi la picha pamoja na zawadi likafuata, na baadaye kila mtu akaruhusiwa kuendelea tu na sherehe atakaporudi kwake. Mahafali ya chuo hiki cha kidaktari yakaishia jioni kabisa. Angelina akiwa amesimama na mama yake na kaka yake ambaye alikuwa amevalia joho la kuhitimu, walikuwa nje wakiwa wanapiga picha ya pamoja. Ndipo sasa bidada huyu alipochomoka kimya kimya na kumfuata Andrew ambaye huyu alikuwa anazungumza na ndugu zake ambao Walikuwa wamekuja kumsindikiza kwenye mahafali hayo ya kuhitimu chuo hiki. Samahani, nakuja mara moja, aliwaambia vile ndugu zake mara baada ya kumwona Angelina alikuwa amesimama mita kadhaa akiwa anamtazama kwa mbali. Andrew akaachana na ndugu zake na kumfuata taratibu Angelina. Angelina aligeuka na kisha kutangulia wakielekea kwenye bustani za shule hiyo ambapo baadhi ya wahitimu walikuwa wanaendelea tu na zoezi la upigaji picha katika bustani hizo. Andrew, niambie Angel. Unajua sijaelewa kuna kitu kimoja hivi ndio maana nimekufuata, naomba uniambie ukweli. Ni kitu gani tena hicho Angel? Ni kitu gani kinaendelea kati yako na Amy? Amy ni rafiki tu Angel. Ni mara ngapi wanakuambia jambo hilo Angel? Rafiki tu na sio vinginevyo Andrew. Angel jamani, kwa nini hutaki kuniamini kama Amy ni rafiki yangu tu? Sio kwamba sitaki kukuamini Andrew, lakini na mashaka mengi tu, sipendi kuja kuumia Andrew, najua. Na wewe unajua vizuri kabisa jinsi gani ninavyokupenda sana. Tazama meseji ya Amy ambayo amenitumia wakati mkiwa mmekaa pamoja pale. Soma mwenyewe meseji ambayo amenitumia. Alizungumza pale Angelina na huku alikuwa anampatia simu mkononi bwana Andrew. Andrew alipokea na kisha kusoma hiyo meseji. Na kuonya Angel, kaa mbali kabisa na Andrew. Nitakufanya kitu kibaya sana ambacho hutakuja kukisahau katika maisha yako yote. Alisoma vizuri kabisa meseji hiyo bwana Andrew. Jamani Angel, kweli hii ni meseji ya kuitilia maanani kweli hii? Huu ni ujinga tu alioandika Amy ndio unakufanya ukasirike na kuniona mimi ni mbaya kweli? Huu ujumbe si mtu yoyote tu anaweza kuandika na kuutuma kwa mtu. Hata wewe mwanaume yeyote anaweza kuniandikia mimi kusudi anitishe tu na kunikatisha tamaa kwako. Na lengo la haya yote unajua kabisa ni kuharibu mapenzi ya mimi na wewe tu. Amy ni rafiki yangu tu Angel, sawa. Sasa huwezi kujua kwamba yeye anafikiria kivingine. Labda atakuwa ananipenda mimi zaidi ya urafiki wa kawaida ambao mimi najua siwezi kujua. Huenda sasa toka ameanza kunitamani tamani, lakini wewe Angel unanijua msimamo wangu jinsi ulivyo. Mimi siwezi kabisa kuyumbishwa na mtu. Niko na misimamo yangu ambayo haipindishwi ovyo kabisa. Rafiki atabaki kuwa rafiki na yule ambaye nampenda kwa dhati atabaki kwa yule ambaye nampenda kwa dhati Angel. Na unadhani ni nani kama sio wewe ambaye nampenda? Hakuna mwingine mpenzi wangu eh? Alikuwa anazungumza vile kwa urefu kabisa Andrew, na huku alikuwa anamwambia Angel na amemshikilia mkono. Kama ni kweli haya ambayo unazungumza Andrew, basi naomba umuonye huyo Amy asithubutu kabisa kunitumia meseji zake za ajabu ajabu na za vitisho vitisho. Lazima nitamwambia tu. Na kingine, kama asiponisikia basi itanibidi nimuonyeshe upande wa pili kwamba mimi sio yule ambaye amenizoea kila siku linapokuja swala la mpenzi wangu mimi kusumbuliwa. Sawa. Tabasamu basi Angel. Alizungumza pale Andrew kumwambia bidada huyo ambaye walitazamana na kutabasamu. Amy alikuwa mita kadhaa akiwa anatazama tu jinsi wawili hawa wakati wakitembea, na huku alikuwa ameshikana pamoja mikono. Alichukua simu yake ya mkononi na kisha kuipiga, ikaita, na Andrew ambaye alikuwa mita kadhaa mbele yake alihisi simu yake alikuwa anaita mfukoni, akaitoa na kisha kupokea haraka haraka na kupunguza sauti Angelina asije akajua anayezungumza naye alikuwa ni nani. Andrew, naona unataka kunitibua sasa, si ndio manake? Kwa nini tena unasema hivyo? Nakuja hapo sasa hivi, nakuja. Andrew alijibu vile na kisha kukata simu. Vipi tena mpenzi, kuna kitu gani? Angelina alimuuliza vile. Ani dada ameniita mara moja, ngoja kwanza nikamsikilize mara moja. Alimdanganya vile Angelina ambaye huyu alitikisa kichwa kukubaliana naye. Kijana huyu alitoka mbio mbio kupitia njia nyingine kusudi kwenda kukutana na Amy upande wa pili wa majengo ya chuoni hapo. Angelina alibaki alikuwa anatembea tu peke yake bustanini. Wawili hao wakakutana tena. Ndio kwa hivyo kaona kabisa kwamba uzidi kunitibua mimi akili yangu, si ndio? Yaani mshikane mikono kabisa, mtembee pamoja peke yenu kama wapenzi kabisa, mimi ndio natazama tu, si ndio manake? Hapana Amy, usifikirie hivyo ambavyo nafikiria. Kumbe nafikiria kitu gani sasa Andrew? Tulikuwa na maongezi yetu ya kawaida tu. Nilikuwa najaribu kumtuliza Angelina. Kwani umemwambia nini kwenye simu? Nimemwambia vile ambavyo nimemwambia. Kwani hajakuonyesha meseji nilomtumia? Amenionyesha ndio, lakini tafadhali sana Amy, usifanye kitu kama kile wakati mwingine. Utazua ugomvi tu ambao hauna maana baby. Nikuulize kitu Andrew. Uliza tu. Bado naendelea kumpenda Angelina, si ndio?
Lakini mimi ni mara ngapi mimi nakujibu swali kama hilo hilo? Nakwambia kila muda kwamba ni wewe peke yake ambaye nakupenda na sio mtu mwingine yeyote ule. Vipi kuhusu Angelina? Ni rafiki tu, hakuna kingine. Ingawa bado yanaendelea kunipenda, lakini siwezi kabisa kukaa naye mbali kwa haraka. Najaribu kumwekea mazingira tu magumu kusudi anichukulie kama rafiki, kwa sababu kumtolea nje msichana kwa haraka haraka ni kitendo ambacho kinamuumiza sana kihisia na kisaikolojia. Kwa hivyo ndio maana naendelea kumweka karibu taratibu huku nikiwa namwacha. Mimi naona kabisa wala hujaachana na Angel Andrew. Wanataka kuniudhi sasa hivi. Ama niondoke? Andrew alizungumza pale kwa hasira na huku alikuwa anataka kuondoka. Bidada huyu alimshika mkono kumzuia. Nisamehe basi mpenzi, ameisha basi. Vipi utanisindikiza airport baadaye? Amy alikuwa anamuuliza kijana huyo ambaye alitikisa kichwa kukubaliana na ombi lake, na huku alikuwa anatazama kulia na kushoto asije Angelina akatokea na kuwakuta wakiwa wanazungumza, na huku ameshikana mikono kimahaba. Katika upande wa pili tena, wazo ambalo lilikuwa limeshinda kichwani kwa kijana Samueli ilikuwa ni kurudisha zile pesa ambazo alikuwa ameziokota kwenye pochi ndogo ya mkononi ya kike ya yule mama. Alijaribu sana kutafuta mawasiliano yake kwenye vitu vya mama huyo, lakini hakuona kabisa mawasiliano yoyote kwenye kadi za mwanamama yule, yani vitambulisho vyake, kikiwemo kitambulisho cha benki, kitambulisho cha NIDA pamoja na vinginevyo vya kazi pia. Ilibidi aanze safari ya kurejea nyumbani, na huku alikuwa ameufikisha mzigo wa vitenge kwa shangazi yake kama ambavyo alikuwa ametuma na mama yake. Lakini wakati akiwa njiani anarudi nyumbani jioni jioni, akaliona lile gari la yule mama ambalo lilikuwa linataka kumgonga muda ule. Lakini sasa alikuwa yule mama peke yake ndani ya gari. Samueli akanyonga baisikeli kulifuata ile gari ili kusudi alisimamishe ikiwa kwenye foleni, lakini kwa bahati mbaya foleni ikaanza kutembea, naye akaanza kunyonga kwa kasi kuifuata nyuma nyuma gari hiyo, akimpungia mkono mwanamama yule ambaye hakumuona. Ndio kwanza alikunja gari lake na kuingia kwenye barabara ya pembeni ya vumbi ambayo hii ilikuwa inaelekea nyumbani kwake. Kijana wetu Samueli akiwa nyuma nyuma kabisa alikuwa ananyonga baisikeli kwa mwendo kasi kujaribu kulifikia gari hilo, lakini lilipokunja kona akalikosa na kufunga breki. Akiwa amefika kwenye mitaa ya matajiri wenye majumba makubwa yenye mageti makali, alishuka na kisha kuanza kuikokota baisikeli yake. Jasho lilikuwa limemlowesha t-shirt yake, na ndipo sasa alipoona mlinzi alikuwa anamalizia kulifunga geti moja. Akahisi kwamba humo ndimo lilipokuwa limeingia lile gari la ule mama. Akasogea na kisha kujaribu kubahatisha kama kweli ni pale. Aligonga geti na mlinzi alifungua, na ndipo sasa alipoliona ile gari kwa ndani na yule mama alikuwa anashuka. Sema shida yako nini? Mlinzi ambaye alikuwa na sare alimuuliza vile Samuel, na huku alikuwa anazungusha kirogo chake mkononi. Nimekuja hapa, nilikuwa na shida kuonana na huyo mama mwenye nyumba. Aliangusha pochi yake ina kiasi cha pesa kingi tu, ndio nimekuja kumrudishia. Iko wapi hiyo pochi? Ni hii hapa. Samueli alitoa ile pochi na kisha kumwonyesha mlinzi huyu ambaye alinyosha mkono wake na kuiomba. Samueli aligoma kumpatia. Nipatie hiyo pochi nimpelekee mwenyewe. Hapana, mimi nataka nimkabidhi mimi mwenyewe. Naomba niitie tafadhali. Samueli alimjibu vile wale mlinzi ambaye aligeuka ndani na kumpigia miruzi mlinzi mwenzake, akaja na kisha walinong'onezana kwa sekunde kadhaa, na huku alikuwa anatikisa vichwa wakionekana kukubaliana jambo. Kwa hivyo wewe kumbe ni yule kijana mwizi ambaye hunarukaga ukuta wa nyumba hii, leo umekuja tena eh? Kuja hapa mara moja. Yule mlinzi mwingine alizungumza pale na huku alikuwa anavuta Samuel t-shirt yake. Mimi sio mwizi jamani, nimekuja tu kurudisha pochi. Kabla hata hajamaliza sentensi yake akanyanyuliwa juu juu na walinzi wale wote wawili na kumtupa nje, na huko ndani mbwa alikuwa anaanza kubweka. Huyu kijana anajifunza ujambazi, tumtie adabu leo. Yule mlinzi wa kwanza alizungumza pale na huku alikuwa anavinyosha juu virungu vyao ili kusudi waanze kumtandika. Mmoja alikuwa ameshaichomwa ile pochi ya mama mwenye nyumba, bosi wao, na kisha kuiweka kwenye mfuko wake wa nyuma wa suruali. Mimi sio mwizi jamani, sijaiba kitu chochote, mbona mnataka kunipiga? Samueli alikuwa anajaribu kujitetea na huku alikuwa anawanyosha mikono. Shh, shh, shh. Kijana, kama unataka usalama wako tusikufungulie mbwa hapa, ondoka haraka kabla mama mwenye nyumba hajatoka.
Ulikuja jana na kuiba hapa, hujakoma tu, leo unakuja tena kwa ajili ya kuiba? Mlinzi wa kwanza alikuwa anamwambia vile kijana Samuel. Huyu anataka vilungu na kisha tumfungulie mbwa mng'ate ng'ate hapa. Tunakuhesabia 1 mpaka 3 uinuke na kisha uondoke kabisa maeneo haya. Mlinzi mwingine alizungumza vile na huku alikuwa anasisitiza. Samuel akainuka haraka haraka kutaka kuondoka kama ambavyo alikuwa ametishwa na walinzi wale ambao walikuwa na sare za kampuni ya ulinzi. Kulikoni tena, mbona kuna mazungumzo huko nje na ndani mbwa wanabweka, kuna kitu gani? Mama mwenye nyumba kwa bahati nzuri alitoka getini na kuwakuta walinzi wale na kijana Samuel alikuwa amesimama anataka kuondoka. Bosi, huyu kijana hapa alikuwa anataka kuruka ukuta ingie ndani kusudi aibe. Mlinzi mmoja alizungumza pale na huku alikuwa amemshika Samuel suruali, alikuwa amemkunja juju kama mwizi, na mlinzi mwingine alikuwa anamuonyesha ishara ya kidole akimtisha kijana huyo asije kuzungumza chochote. Ni mwizi, alikuwa anataka kuiba kitu gani? Mama huyo aliuliza vile. Samuel akawa na isiwe tabu, akajichomoa mkononi mwa mlinzi wale ambaye alikuwa amemshika suruali na akarukia upande wa yule mama. Mama, bila shaka utakuwa unanikumbuka, alimuuliza vile huyo mama, na wale walinzi walimfuata tena wakiwa na mzukazuka kusudi wamkamate tena kwa mara nyingine. Wewe ni nani? Mama, hili ni lijizi ile likijana linataka kuiba tu, ngoja tulikamate bosi. Mimi sio mwizi mama, nimekuletea pochi yako ulidondosha pale tulipoonana asubuhi. Mimi naitwa Samuel. Oh, ni yule kijana, ni kweli bwana, nimekukumbuka. Vitu vyangu kumbe ulivyookota jamani, viko wapi? Naomba isema, na kichwa kilikuwa kinanizunguka kweli kweli. Pesa yenyewe ndio niliyokuwa nayo ile tu akiba. Vitambulisho navyo kuvipata vipya ni mtihani sana, kuna mpaka visa, kadi yangu na passport ya kusafiria nilikuwa nawaza kweli. Ni hivi hapa mama amevileta tukadhani kwamba ni mwizi. Ni kwa nini kijana hukujieleza vizuri bwana? Mlinzi yule ambaye alikuwa amechukua pochi na kuiweka mfukoni alitoa taratibu na huku alikuwa anacheka. Alimpatia mwanamama huyu ambaye alipokea na kisha kuifungua akatazama ndani na alikuta kila kitu kilikuwa salama. Nashukuru sana mwanangu kwa roho yako nzuri, eh. Kila kitu changu naona kiko kamili kabisa, vitambulisho mpaka pesa haijapungua hata senti moja. Unaitwa nani mwanangu? Mimi naitwa Samuel mama, ama Sam. Alijibu vile mwanamama huyo, na huku alikuwa anashuka noti 5 nyekundu kwenye pochi yake hiyo. Basi chukua hii pesa mwanangu, kanywe soda sawe. Mungu akubariki sana kwa moyo wako huo ambao umeuonyesha. Asante sana mama, chukua tu vitu vyako usijali. Samuel alimjibu vile mama huyo, na huku alikuwa anakataa kabisa kupokea zile pesa. Mwanamama huyo akamshika mkono na kisha kumshikisha kilazima kiasi hicho cha pesa. Na huku wale walinzi mati alikuwa na watoka walipoona Samuel alikuwa anapewa kiasi hicho cha pesa, walibaki walikuwa wanatazama tu, na huku alikuwa anajikuna vichwa. Unajua mimi wasipendi mtu ambaye anakataa kitu ambacho nampatia, eh? Sawa, nashukuru sana mama. Na nyinyi mmesimama hapo mnasubiri kitu gani? Mmesimama hapo mnashangashanga tu, hebu nyanyueni basikeli yake ile. Aliwakaripia vile wale walinzi. Sawa sawa bosi. Wote wawili walikurupuka na kisha kuinua baisikeli ya Samueli na walianza kuifutafuta vumbi na kuibeba kwa pamoja. Mwanangu, hebu twende ndani mara moja, natamani nikujua vizuri kwa sababu sijawahi kabisa kuwa na kijana mwenye tabia njema kama wewe. Natamani hata nikijua kidogo unapoishi, unaishi na nani, unajishughulisha na nini, na mambo machache tu kama haya. Mama, mimi nina haraka kidogo, nilikuwa nataka niwahi nyumbani. Haraka ya nini mwanangu? Kwani wewe mtoto wa kike unaenda kuosha vyombo ama kupika nyumbani? Hebu ingia ndani bwana, tuzungumze kidogo eh. Mama huyo mkarimu sana ambaye pia alikuwa ni mkali mwenye amri amri, alimwambia vile Samuel ambaye alishindwa kabisa kukataa. Aliingia ndani na huku alikuwa anajikuna kichwa. Ndani ya nyumba hiyo nzuri ya kuvutia kwenye maegesho ya magari kulikuwa na magari mawili. Kubwa lilikuwa linaonekana kwamba ndio gari la baba mwenye nyumba, mume wa huyo mama, na dogo lilikuwa linaonekana kwamba ndilo la mama huyo mwenye nyumba. Kulikuwa na bustani nzuri ya maua na bwawa dogo la kuogelea, swimming pool. Walipandisha ngazi mpaka ndani sebuleni. Alikaribishwa kwenye kochi Samuel kwenye sofa kubwa tu. Alibaki alikuwa na shanga shanga tu mazingira ndani humo kwenye nyumba hiyo ambayo kulikuwa na hewa safi ya baridi ambayo ilikuwa inatoka kwenye kiyoyozi AC. Yule mama aliongoza moja kwa moja mpaka chumbani kwake. Karibu Joyce.
Dada wa kazi alimkaribisha glasi ndefu iliyojaa juisi nzito ya matunda. Alishtuka Samuel na kutabasamu ili kusudi asitukiwe na mwanadada huyo. Anashukuru sana. Alipokea na kisha kuishika mkononi, na wakati ule ule pia bwana mama huyo akawa anakuja na mumewe akiwa anatokea chumbani. Baba Angel, huyo ndiye kijana ambaye ameniokotea pochi yangu na kuniletea. Anaitwa Sam. Nani? Samson ama nimesahau jina lako? Hapana mama, ni Samuel. Shikamoo mzee. Maraba kijana, hiyo tabia uliyoonyesha ni nzuri sana na ya kuigwa. Unajishughulisha na kitu gani kwa sasa Samuel? Mimi nimemaliza tu chuo mwaka jana, bado nahangaika kwa kupata ajira na vibarua vya hapa na pale. Oh. Mzee huyu alijibu vile na huku alikuwa anatikisa kichwa. Mke wake akamnong'oneza sikioni jambo ambalo mzee huyu alitikisa kichwa kukubaliana nalo. Sasa Samuel, wakati unasubiri ajira na vibarua ulivyo navyo huko havieleweki, ni kwa nini usitufanyie kazi hapa nyumbani alafu tukakulipa mpaka utakapopata ajira ambayo unasemea kwamba utapata? Kwa sababu lazima utakuwa una mahitaji mengi ambayo bila kuwa na shilingi 200 300 utakuwa huwezi kabisa kuyamudu kama kijana, au unasemaje? Ni kweli kabisa mzee, na mimi niko tayari. Sijajua sasa nianze lini hiyo kazi. Samueli alijibu vile kwa haraka haraka tu. Hata kesho tu unatutunzia bustani, usafi hapa na pale hapa nyumbani kama vile kuosha magari na kadhalika. Halafu tutakuwa tunakulipa 200,000 kwa mwezi. Mambo yakiwa sawa tutakuongezea mshahara zaidi. Kwa sababu tulikuwa na kijana hapa akaanza uhuni uhuni, akaanza tabia mbaya za wizi, akatuibia na kisha kutoroka. 200,000. Samuel alishtuka kweli kweli, na huku alikuwa anategemea kuambiwa kwamba labda atalipwa 50,000 ama 70,000 kwa kazi hiyo. Lakini alishangaa kweli kweli kutajua kiasi hicho kikubwa cha pesa ambacho alikuwa na uhitaji nacho sana kwa wakati ule. Mbona umeshtuka sana kijana, vipi ni ndogo tukuongezee kidogo? Baba mwenye nyumba aliuliza vile. Nimeshtuka kwa sababu naona ni pesa nyingi sana, sio ndogo. 200,000 sio pesa nyingi sana ya kukufanya ushtuke kiasi hicho kijana wangu, sawa? Kesho njoo mapema kabisa asubuhi upewe maelekezo na mama yako hapa, na kisha utaanza kazi mara moja. Mimi nasafiri. Mzee huyo alizungumza vile na huku alikuwa anamtazama Samuel kwa tabasamu. Samuel yeye alikuwa ametoa macho akiwa haamini kabisa kile ambacho alikuwa anaambiwa na wanandoa hawa. Upande wa pili ndani ya hoteli ya kifahari ambayo ilikuwa na hadhi ya nyota 5 aliyokuwa amefikia kijana Samsoni, alibaki mwenyewe tu hotelini mara baada ya wageni wake kuondoka mchana. Alikuwa anamsubiria mfanyakazi na mhudumu wa hoteli hiyo arudi ili kusudi waendelee tu na mambo yao pale ambapo alikuwa ameishia mara baada ya ugeni ule kuja ghafla tu. Kengele ya hodi ikalia, akainuka kwenye kochi Samson na kisha kwenda kufungua mlango. Alikutana uso kwa uso na bidada mrembo, binti wa mchungaji ambaye alikuwa amekuja mchana na viongozi wenzake wa kanisa. Jina unaitwa nani vile nikumbushe? Naitwa Agi. Oh, Agi, karibu sana. Alimkaribisha vile bidada huyo ambaye alikuwa ameingia ndani ya chumba hicho cha hoteli taratibu na kwa aibu. Samsoni akafunga mlango taratibu na huku alikuwa na tabasamu na kumtaka Agi akae kwenye kochi ya sofa la watu wawili. Bidada huyo alikaa na Samsoni akakaa pembeni yake. Kulipita kimya bila kuzungumza chochote, ikiwa na usiku wa saa 2 hivi. Samsoni akanyosha mkono wake na kisha kumshika bidada huyo kwenye paja. Nabii jamani. Agi alizungumza vile na huku alikuwa anatazama pembeni kwa aibu. Usiniogope Agi, sawa? Mimi nimekuita hapa tuzungumze kitu kidogo tu, wala sintotumia muda mwingi. Kitu gani hicho? Mimi nataka niondoke, maana nyumbani watakuwa wananitafuta. Usijali, nyumbani utarejea mapema tu. Samsoni alikuwa anamjibu vile Agi, na huku alikuwa anafungua vifungo vya juu vya shati ambalo alikuwa amevaa. Bidada Agi mrembo, binti wa mchungaji Msowe, alikuwa analalamika na huku alikuwa amelala chali amepanua mapaja yake, na kijana Samson alikuwa anapita katikati amelala na huku alikuwa anapiga push up juu yake. Zoezi lilikuwa linaendelea tu juu ya kitanda ambacho kilibaki kilikuwa kinanesa tu. Vipi, utakuja tena wakati mwingine ama ilikuwa ni leo tu? Alimnong'oneza sikioni kumuuliza vile. Nitarudi tena, lakini baba akijuaje?
Hatojua bwana, labda kama wewe ndio utaamua kumwambia mwenyewe. Mimi siwezi kabisa kumwambia. Na okay, sawa. Samsoni alizungumza vile na huku alikuwa amefika safari ya mwisho ya zoezi hilo, na huku alikuwa anamenya macho yake na kujitoa kifuani kwa bidada huyo, akalala pembeni na kuendelea tu kumbusubusu msichana Agi. Agi akiwa amelegea alimtazama tu Samsoni na huku usingizi alikuwa amemshika unamnyemelea. Mimi nataka kwenda nyumbani jamani nabii. Nyumbani ukafanya kitu gani Agi? Baki tu hapa pamoja na mimi, kwani ukilala usiku mmoja tu kuna shida gani? Mama na baba watanigombeza sana kwa kutolala nyumbani. Hawezi kujua uko wapi. Nitakupatia mbinu ya kuwadanganya, sawa? Alimjibu vile na huku alikuwa anamshikashika na kumpapasa papasa bidada huyo akiwa bado pale pale kitandani. Ilikuwa tayari saa 4 kuelekea saa 5 za usiku. Samson akaivuta simu yake msichana huyo binti wa mchungaji na kisha kuizima kabisa. Upande wa pili tena mchungaji mwenyeji Msoe alibaki alikuwa na haha tu pamoja na mke wake mara baada ya muda kwenda, ikiwa ni saa 6 za usiku. Binti yao Agi alikuwa hajarejea bado nyumbani na simu yake ilikuwa haipatikani kabisa kila wakati ambapo alikuwa anampigia. Mama Agi, hebu niambie vizuri, binti yuko wapi? Aliaga alikuwa anakwenda wapi? Aliniaga alikuwa anasema kwamba anakwenda kwenye mazoezi ya kwaya kanisani mume wangu. Sasa mimi nitawezaje kukudanganya? Sasa mbona kanisani watu wengine wamewapigia na Agi hajafika hata kanisani wamesema? Kusema kweli mimi sijui kabisa mume wangu. Mimi na wewe tuko hapa nyumbani, tutajua aje sasa? Naona kuna tatizo kabisa hapa. Agi hajarudi mpaka sasa hivi. Ameanza lini tabia kama hizi za kipepeo za kuchelewa kurudi nyumbani kwa baba yake na mama yake? Mbona mimi sijamlea kabisa namna hiyo? Mama Agi, umeshaanza kulegeza kwenye malezi ya huyo binti, si ndio? Na kuona kabisa yani, na kuona unamchekelea chekelea tu sasa hivi. Na inaonekana kabisa atalala huko huko alipokwenda leo. Jamani baba Agi, ni lini umemwona Agi anatoka na kuchelewa kurudi usiku zaidi ya leo tu? Huenda labda kutakuwa na tatizo limempata huko alikokwenda. Cha muhimu ni kumwombea tu kusudi arudi salama na sio kushutumiana na kulaumiana kama hivi. Sasa kaa hapo. Nisikuone chumbani kwangu kija mpaka binti yako arudi hapa nyumbani. Nitakaa tu sawa. Si binti yangu peke yangu. Kwani si nimemzaa mwenyewe? Unafikiri nitakaa na kukaa? Nitamgoja hapa mpaka asubuhi nimuone akiwa anarudi. Baba yake pamoja na mama yake Agi wakajikuta walikuwa wanagombana kwa sababu ya binti yao. Mchungaji Msoe akaondoka kwa hasira kuelekea chumbani kwake na mke wake mama mchungaji alibaki alikuwa anakaa tu kwenye sofa sebuleni na huku alikuwa amevimba kwa hasira. Masaa alikuwa anakwenda mbele tu mpaka saa 8 za usiku. Mama Agi alikuwa bado sebuleni akiwa macho, lakini akajikuta uzalendo wa kukaa macho unamshinda. Aliegemea kwenye mkono wa kochi, yani sofa hilo kubwa ambalo alikuwa amekalia, akauchapa usingizi kuanzia pale. Mumewe naye huko chumbani alikuwa amekosa kabisa usingizi, akatoka taratibu na kuja sebuleni akimkuta mke wake alikuwa anauchapa usingizi kwenye sofa. Mke wangu, Mama Agi. Mara baada ya kufika pale sebuleni alikuwa anamtikisa vile na kumwamsha. Mwanamama huyu akastuka usingizini na kujishika moyo kwa hofu. Umenishtua kweli kweli mume wangu. Pole sana, utaumia shingo bure, twende ukapumzike chumbani. Kwani ni saa ngapi sasa hivi? Sasa hivi saa 8 inaelekea saa 9 za usiku. Na vipi Agi amerudi? Nikuulize wewe ambaye umeshinda hapa sebuleni muda wote kumsubiria mpaka sasa hivi usiku wa manane. Hata kwa wapi jamani huyu Agi jamani, mbona nataka kunipatia pressure mimi mama yake jamani? Ngoja tuone mpaka asubuhi, asipokuja basi twende tukaripoti kituo cha polisi. Inawezekana atakuwa amepotea ama atakuwa amepatwa na matatizo. Mchungaji Msoe alizungumza vile. Wazazi hawa wawili wa Agi wakiwa wamejawa na wasiwasi kutokana na kutoonekana kwa binti yao huyo, ikiwa ni kwa mara ya kwanza kabisa Agi kulala nje ya nyumba tena bila kuaga wala kutoa taarifa yoyote ile. Mchungaji alikuwa anajaribu kumpigia tena binti yao huyo kwenye simu, lakini bado simu ilikuwa haipatikani kabisa. Lakini mume wangu, mimi nimewaza jambo. Jambo gani tena mke wangu? Kwa Nini tusimpigie simu Nabii Samsoni atusaidia katika hili? Kwa sababu yeye ana uwezo wa kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea sehemu nyingine hata asipokuwepo. Si unajua kwamba yule ni mtumishi wa Mungu. Anaweza kutulaumu sana kesho kwamba ni kwa nini hatukumshirikisha mara baada ya kuwa na binti yetu hajarejea nyumbani. Umezungumza jambo zuri sana mke wangu, lakini nini tena mume wangu? Naona kama tutoka tunamsumbua sana usiku, amechoka na safari na muda umekwenda sana, sasa hivi ni saa 8 za usiku. Lakini kweli kabisa mume wangu, tutakuwa Kabla hata Mama Agi hajamaliza sentensi yake, simu ya mumewe mchungaji alianza kuita. Alichukua na kisha kuitazama. Kumbe wakati tunamzungumza hapa kama naye alikuwa anatusikia hivi, huyu hapa anapiga simu. Ipokea basi mume wangu, mweleze kila kitu. Mama mchungaji alikuwa anamwambia vile mumewe kwa furaha. Alisimama na kutaka kujua kinachoendelea kilikuwa ni kitu gani. Mumewe akaipokea ile simu ya Nabii Samson na kisha kuweka sauti ya juu ili kusudi mke wake naye aweze kusikia kinachozungumzwa, na kisha akaisogeza karibu na sikio lake. Naam, mtumishi wa Mungu. Vipi mchungaji, mnaendeleaje hapo nyumbani? Sauti ya Nabii Samson iliyojaa uchovu ilikuwa inasikika upande wa pili wa simu. Sisi tunaendelea vizuri kabisa mtumishi wa Mungu, lakini kuna changamoto kidogo hapa mtumishi imetupata. Kuna mchungaji alisita sita kuzungumza na huku mke wake alikuwa anamuhimiza aseme, asinyamaze. Ndio hiyo pia ilionifanya na mimi nikakupigia simu usiku huu wa leo. Oh, umeshajua tayari mtumishi wa Mungu? Hamkutaka kunishirikisha mapema, lakini Mungu mwenyewe amezungumza na mimi kwenye ndoto. Wakati nilipokuwa kwenye maombi ya usiku, nimepiga magoti kitandani kwangu nikiwa na sali. Sina kawaida ya kulala ovyo ovyo tu nikiwa kwenye maombi, lakini mara ghafla ukatokea upepo mwepesi ukanipitia na usingizi mzito nikiwa nimepiga magoti. Ndipo nilipoona mambo ya ajabu kwelikweli nyumbani kwenu hapo. Nikamwona binti yako Agi akiwa amefuatwa na jini mmoja hapo nyumbani kwenu. Jamani, jamani, binti yangu. Mama mchungaji alikuwa anajishika kichwa mara baada ya kusikia habari hizo ambazo zilikuwa zimemshtua. Lile jini sasa likamshawishi kwamba adanganye na kwenda kwenye mazoezi kanisani. Na ni kweli alishozungumza hapo nyumbani wakati anaondoka, kweli sio kweli? Ndio, ni kweli kabisa baba mtumishi. Ni kweli kabisa nabii wa Bwana. Mchungaji pamoja na mke wake wote waliitikia vile kwa pamoja. Basi likamchukua na tangu alipotoka hapo akaelekea njia ya kwenda kanisani, lakini hajafika huko kanisani ambako alikuwa anaelekea. Si mmeambiwa kwamba hajafika kabisa kanisani ama hamjauliza kwa wenzake? Ni kweli kabisa baba mtumishi, tumepiga simu kuuliza na hajafika kabisa kanisani. Wanayozungumza ni ya kweli kabisa. Ni kweli kabisa, tumewapigia wanakwaya wenzake kanisani na mwalimu wa kwaya wanasema kwamba hawajamuona kabisa leo. Atakuwa wapi sasa jamani binti yangu? Walikuwa na kazi ya kumuitikia tu huyo bwana Samsoni, na huku alikuwa amejawa na wasiwasi, wametulia tuli tu wanamsikiliza kwa makini wa hali ya juu. Sasa msio na wasiwasi kabisa. Mimi katika maombi yangu nimemwona akiwa anaelekea njia ya baharini, kwa sababu kuna kijana alikuwa anamtaka binti yenu akawa anamkataa. Kwa hivyo akaamua kumtumia jini limpeleke kwake kilazima. Likampeleka baharini kwanza, lakini mimi nikamwombea kwa kuzuia safari hiyo. Ndipo sasa nikamvuta kimaombi binti yenu mpaka barabarani. Akatokea mama mmoja akamchukua na huku alikuwa ajielewelewe, ndio akampeleka kwake. Kwa hivyo yuko salama kabisa, na asubuhi naona atarejea hapo nyumbani akiwa salama kabisa salimini. Oh, tunakushukuru sana baba mtumishi, asante sana. Mama Agi alikuwa anazungumza vile kwa furaha. Asante sana mtumishi wa Mungu. Mchungaji naye alikuwa anamjibu vile Nabii Samsoni kwa furaha. Basi usiku mwema, mkalale tu kwa amani kabisa, hakuna kitu kibaya ambacho kitakachoendelea kwa binti yenu. Samsoni alijibu vile na kukata simu. Mchungaji pamoja na mke wake, wazazi wa Agi, walikumbatiana kwa furaha wakiwa wanashikana mikono kuelekea chumbani kwao. Asubuhi na mapema kuna kucha, mama mchungaji, mama yake na Agi, alikuwa wa kwanza kabisa kuamka mapema siku ya leo alfajiri. Tangu saa 11 alikuwa ameanza kufanya usafi wa ndani, ikiwa ni siku ya Jumapili ambapo alikuwa anahitajika kwenda ibadani mapema.
Leo ilikuwa ni siku kubwa kweli kweli ambayo ilikuwa imetangazwa mpaka kwenye maredio kufuatia ugeni wa kijana Samson kutoka nchini Nigeria. Mabango yalikuwa yametandazwa kutangaza ugeni ule ili kusudi watu wazidi kufurika kuja kupokea miujiza yao. Akiwa bado anasikilizia tu binti yao Agi kurudi pale nyumbani, ghafla akasikia kishindo kizito nje ya mlango. Ilikuwa ni kishindo cha kitu ama mtu kana kwamba alikuwa ameanguka hivi. Akatupa kitambaa ambacho alikuwa anatumia kufutia futia vitu. Alikimbilia huko nje na kisha kufunga vizuri mlango wa nyumba yao ambayo alikuwa amepangiwa na kanisa. Kila kitu kuanzia kodi ya nyumba, chakula pamoja na mahitaji mengine yote walikuwa wanagharamiwa na kanisa. Alishtuka kweli kweli mara baada kumkuta binti yake Agi alikuwa amelala chini kwenye baraza ya mlango na huku alikuwa amelegea. Agi jamani, binti yangu kulikoni tena? Baba Agi. Baba Agi. Mama huyu alikuwa anapiga makelele. Mumewe ambaye alikuwa anaoga bafuni muda ule akaja mbio mbio na huku alikuwa na mapovu ya sabuni kwenye mwili wake. Alikuwa amejifunga taulo na kuja barazani, naye akamkuta binti yao huyo chini alikuwa amelala amelegea. Wadogo zake wawili nao wakaja mbio mbio kumtazama dada yao huyo ambaye alikuwa amelala chini. Mlinzi wa getini ambaye naye alikuwa hajamuona Agi wakati akipita akaja mbio mbio maeneo yale kwa ajili ya kutoa msaada. Vipi, amepatwa na kitu gani tena? Baba huyu aliuliza vile. Mimi hata sijui kabisa baba Agi, nimesikia tu kishindo nje, nikatoka na kumkuta hapa chini ameanguka. Mama Agi alikuwa anamjibu vile mumewe. Wakambeba na kumpeleka ndani, wakamlaza kwenye sofa kubwa. Agi akaanza kukohoa na huku alikuwa anafumbua macho. Mama, baba. Agi alikuwa anawaita vile kiunyonge wazazi wake. Vipi, umepatwa na kitu gani Agi? Hata sijui kabisa mama, jana wakati nakwenda kanisani nikashangaa tu nilikuwa nabadilisha njia naenda baharini. Mara baada ya hapo sikujua kabisa kinachoendelea ni kitu gani. Nikajikuta tu niko nyumbani kwa mama mmoja, nimelala kitandani nimetulia tu. Agi alianza kujieleza vile. Oh jamani, tunamshukuru sana mtumishi wa Mungu kusema kweli kwa maombi yake makubwa ambayo ameyafanya. Binti yetu amerejea nyumbani salama kabisa, kwa sababu bila ya hapo tungekupoteza. Nabii Samsoni ni mtumishi wa Mungu wa ukweli kabisa yule kijana. Kwa kweli kabisa, mpigie baba Agi. Mpigie mtumishi wa Mungu Samsoni, mwambie kwamba binti yetu amerejea salama kabisa nyumbani. Unabii umetimia. Mama Agi alizungumza vile. Mumewe alichukua simu haraka haraka na kisha kumpigia tena Nabii Samsoni. Simu iliita na kisha kupokelewa. Nabii Samsoni, samahani, habari za asubuhi baba. Njema tu mchungaji, kuna habari gani? Mbona mapema sana hii mchungaji? Habari ni kwamba binti yangu amerejea bwana. Nakushukuru sana, neno lako limetimia kama ulivyolitamka usiku. Ingawa tumemkuta ameanguka chini amelegea kweli kweli, lakini sasa hivi anaendelea vizuri, ni mzima wa afya kabisa. Itakuwa ni kwa ajili ya njaa, kwa sababu atakuwa hajala usiku mzima. Mpeni chai apate nguvu. Msisahau kumpatia na maji pia. Neno langu haliwezi kupotea bure bure, lazima siku zote litimie. Ni kweli kabisa mtumishi wa Mungu, tunakushukuru sana kusema kweli kwa maombi yako. Zungumza na mama mchungaji hapa. Mchungaji Msomwe alizungumza vile kisha akawa anampatia simu mkewe. Tunashukuru sana baba, binti yetu amepatikana akiwa ni mzima wa afya. Tunakushukuru sana sana baba. Sawa basi, msijali, mpeni tu chai nzito anywe kama ambavyo nimezungumza kusudi apate nguvu. Atakuwa mzima tu, wala msiwe na hofu. Sawa baba. Haya basi, mimi najiandaa kwa ajili ya ibada. Baadaye tukutane pale tuwashe moto, sawa sawa. Amina baba. Amen. Mchungaji Msomwe pamoja na mke wake waliitikia kwa unyenyekevu mkubwa, na kijana Samson alikata simu. Binti Agi aliinuka taratibu na huku alikuwa anatembea kwa kupepesuka. Naombeni nikapumzike chumbani kidogo, nimechoka sana, aliwaambia vile familia yake. Si ungekunywa kwanza chai kusudi upate nguvu Agi au? Mama yako yuko sahihi kabisa, ungekula kabisa chakula ndipo uende ukapumzike mwanangu. Hapana kabisa mama, nina usingizi, nitakula baadaye. Nyinyi nendeni tu kanisani, mimi niko sawa kabisa. Agi alizungumza vile na kisha kuingia chumbani kwake taratibu. Akajitupa kitandani kama mzigo na kisha kuvuta mto.
Na alikuwa ni mzima tu na wala sio kama vile ambavyo alikuwa amejilegeza pale sebuleni. Akavuta mto na kisha kukumbatia na kisha akachukua simu yake ya mkononi na kukuta meseji ya muda mrefu ambayo Nabii Samson alikuwa amemwandikia. Vipi, umefika salama? Alitabasamu kweli kweli Agi mara baada ya kukuta meseji hiyo, akaamua kupiga simu. Iliita kwa sekunde kadhaa na kisha ilipokelewa. Samahani Nabii, sikuwa na ujumbe wako. Kumbe ulikuwa umenitumia meseji muda mrefu tu. Ya, niambie vipi mpango wangu, umefanya kazi bila shaka eh? Umefanya kazi vizuri tu, umejuaje? Nina akili nyingi sana Agi. Tukutane kanisani baadaye. Sawa. Aliitikia vile tu Agi na kisha simu ilikatwa, na huku alikuwa anachekacheka mwenyewe na kugaragara kitandani, na huku alikuwa anachomoa noti noti kadhaa za pesa za Kimarekani, yani dola, ambazo Nabii Samson alikuwa amempatia na kuzirusha juu kitandani. Samson mara baada ya kukata simu ya bidada Agi aliinuka taratibu na kisha kushuka kitandani. Alielekea bafuni kuoga kwa ajili ya maandalizi ya kwenda kwenye ibada. Alipotoka tu bafuni, wakati akijifutafuta maji mwilini mwake, alisikia kengele ya hodi ilikuwa inapigwa. Akaufuata mlango na kisha kuangalia kwenye kamera ya mlango ambao unaweza kumwona mtu wa nje. Akamwona mhudumu akiwa amesimama mlangoni anasubiria kufunguliwa mlango. Alifanya vile na kisha kukutana na bidada huyo ambaye aliachia tabasamu jepesi usoni mwake. Karibu. Mbona kama unataka kutoka hivi? Yaani nilikuwa nataka nitoke nielekee kanisani. Jamani, kanisani tena leo niko ofu, si tushinde wote tu hapa hapa. Alimwambia vile na huku alikuwa anampapasa papasa kifuani na kufunga mlango taratibu. Jana nilikusubiri sana usiku lakini niliona hujaja. Nilibanwa sana na kazi jana usiku kwa sababu ilibidi nimalize viporo vyote hii leo, nisipate kazi yoyote kusudi nipumzike tu. Ndio nikasema kwamba leo kwa sababu kazi zote nilimaliza jana nije tu enjoy. Sasa naona na wewe ndo unataka kuondoka jamani, kwani kuna lazima kwenda huko kanisani leo? Alizungumza pale huyu mhudumu na huku alikuwa anampapasa papasa kifuani bwana Samsoni, na alikuwa anazungusha zungusha kiuno chake na kumrembolea macho kijana huyo ambaye kwake huwa mambo mazuri kama haya hapendagi kabisa kuyaacha. Kwenda kanisani ndicho ambacho kimefanya mimi nikasafiri kutoka Nigeria mpaka kuja Tanzania. Kwa hivyo kusema kweli siwezi kabisa kuacha, nitachelewa. Basi kama vipi njoo usiku. Usiku wa nini bwana? Mimi naona kabisa kutaka unataka alafu najifanya una haraka. Alimvuta taulo lake taratibu na kisha likaanguka chini pale pale. Kisha bidada huyo akasogea na kukaa kwenye kochi, yani sofa. Alipandisha sketi yake usawa wa kiuno na kuacha mambo wazi. Unafikiri kweli kabisa sitaki mambo mazuri kama haya asubuhi asubuhi kama hii jamani? Nazuga kidogo na mimi bwana nionekane mtu eh? Lakini vitu kama hivi siwezi kabisa kuviacha. Hata kama usingekuja ningekuona. Ningekuita tu tuyamalize asubuhi asubuhi ili kusudi upako ukashuke vizuri leo kwa kuombea watu. Samsoni alizungumza vile tu kimoyo moyo na huku alikuwa anatazama saa yake ya mkononi kwa tabasamu. Alikuwa anatazama muda kusudi amalize zoezi lake kabla mchungaji mwenyeji na viongozi wake wengine hawajaja kumchukua na kwenda naye kanisani kwa ajili ya ibada ya siku ile. Watu kama nyinyi ndio wanawapenda sana, unajua. Hizi dola hizi ndani ya wiki moja tu nitakuwa nimeshamaliza shida zangu zote. Bidada huyo mhudumu wa pale hotelini ambaye jina lake alikuwa anaitwa Hilda alizungumza pale na huku alikuwa anashusha chupi yake usawa wa mapaja na sketi alikuwa ameikunjia kiunoni. Aliacha mambo wazi kabisa na huku alikuwa ameinama na huku alikuwa anamuita kijana huyo kwa kidole akimkaribisha kula vitamu ambavyo alikuwa amemwandalia. Samson alitabasamu na kisha kuligeukia begi lake akalifuata taratibu na kisha kwenda kutoa noti noti za dola za Kimarekani kama kawaida, na kisha alianza kummwagia bidada huyo na huku alikuwa anatabasamu na kuanza kumshikashika taratibu, na huku alikuwa hana nguo yoyote kwa sababu taulo ambalo alikuwa amejifunga lilikuwa limeshaangushwa chini. Katika upande mwingine tena, mapema asubuhi ya leo geti la nyumbani kwake na Angelina lilikuwa linafunguliwa mara baada ya kugongwa. Kijana Samueli alikuwa anaonekana alikuwa amefika mapema kabisa na huku alikuwa anatabasamu. Walinzi walitazama na tu na kumruhusu aingie ndani. Aliwasalimia lakini hawakumuitikia salamu yake.
Walikuwa bado na chuki naye kwa kile ambacho kilikuwa kimetokea jana. Walikuwa hawajafurahishwa kabisa na uwepo wake pale. Samueli alitembea na huku alikuwa anatabasamu na kuangalia angalia mazingira ya nyumba hiyo ambapo ndipo kazini kwake. Alipiga hatua kadhaa na kujikuta alikuwa anamwagiwa maziwa mwilini mwake kutokea juu barazani, kutokea kwenye baraza ya nyumba hiyo ya ghorofa moja. Alipotazama juu alimuona bidada Angelina alikuwa na kikombe chake cha maziwa na huku alikuwa anamtazama. Samueli alibaki alikuwa ametoa macho tu na huku alikuwa anajitazama shati lake zuri ambalo alikuwa amelivaa siku ya kwanza kazini kwake, ambalo ndio lilikuwa limemwagiwa maziwa na bidada huyo. Alikuwa amevaa kinadhifu kabisa Samueli. Alikuwa amevaa shati pamoja na suruali na huku alikuwa amechomekia vizuri, lakini sasa hali ilibadilika ghafla na kuwa ameloa maziwa katika mwili wake na shati lilikuwa limechafuka lote. Alipotazama juu alimuona Angelina na huku alikuwa na kikombe chake cha chai, na kumbe ndiye aliyekuwa amemwagia chai hiyo ya maziwa, ambayo kwa bahati nzuri haikuwa ni ya moto sana, ilikuwa na joto kidogo tu. Bidada huyu alimtazama tu Samueli na kugeuka kurudi ndani. Kijana huyu alibaki alikuwa anajitizama vile ambavyo alikuwa amechafuka na huku alikuwa anajifutafuta, na wakati ule mama mwenye nyumba alikuwa anatoka ndani kupitia mlango mkubwa barazani, akamkuta kijana huyu alikuwa anahangaika kujifutafuta tu nguo zake. Hey Samuel, vipi, kumbe umeshafika tayari? Ndio mama, nimeshafika. Shikamoo. Marhaba, umewahi sana, karibu sana. Asante sana mama, nimeshakaribia. Na mbona umechafuka sana? Ni manini hayo mwilini tena? Ni huko nje tu mama, kuna mtu alikuwa anaosha vyombo sasa, wakati anakatiza hakuniona vizuri, akanimwagia maji ya mapovu ya sabuni, ndio haya amenichafua kidogo. Sasa mbona kama unanukia maziwa Samuel? Hebu ingia ndani ukabadilisha nguo, kuna nguo nilikuandalia utazikuta nimeziacha kitandani kwenye chumba kimoja karibia na jikoni. Mwambie Angelina kuonyesha, utamkuta hapo sebuleni. Sawa mama, nashukuru sana. Haya basi, ukuacha nimuite Angelina kusudi akutolee. Mama huyo alizungumza vile kisha akaanza kumuita binti yake Angelina. Angelina alitoka mlangoni kiunyonge. Abe mama, aliitika vile Angelina, na huku alikuwa anaonekana kabisa alikuwa ni mkimya wala hajachangamka. Sasa mlete huyu kijana nguo za kazi, nilimtengea kwenye chumba kile cha wageni pale, alimwambia vile binti yake huyo ambaye alitikisa kichwa na kurudi ndani. Wakati ule ule mama yake alikuwa anaelekea nje ya geti kukagua nje ya nyumba yake kama kila kitu kilikuwa sawa. Kama ilivyo kawaida yake, kila ambapo kuna kucha asubuhi huwa anafanya vile kukagua kagua mazingira ya nyumbani kwake. Mara baada ya dakika kama mbili, Samueli akiwa amesimama na tazama tazama tu mazingira kwenye nyumba hiyo nzuri, alishtukia nguo zilikuwa zimetupwa kichwani mwake na kufunika usoni. Akazitoa taratibu na kumtazama huyu msichana Angelina ambaye alikuwa ametupa akiwa juu. Hai, alimpungia mkono kumsalimia, lakini hakujibiwa. Bidada huyu aligeuka na kisha kurudi ndani. Samueli akanyanyua mabega juu na kwenda kwa walinzi kuomba nafasi ya kubadilisha nguo. Wakamruhusu kwa kishingo upande kwa sababu tu bosi alikuwa ameshasema. Akatoka na mavazi mengine kwa ajili ya kazi za ndani katika nyumba hiyo, yakiwemo mabuti makubwa ya kumzuia asichomwe na miba wakati anakata nyasi bustanini, pamoja na gloves ngumu za mikononi, na akakabidhiwa na fyekeo pia. Kazi ya kwanza ilikuwa ni kupunguza majani bustanini, kufyeka vizuri na kuchonga bustani kusudi iwe kwenye usawa, yani level, ipendeze. Na kwa sababu shughuli kama hizo alikuwa amezifanya sana wakati yupo kwenye shule ya bweni, yani boarding, wala haikumpatia shida. Akaingia kazini kwa moyo wake wote na huku alikuwa anaimba na kupiga mruzi. Huyu jamaa yani kuja tu humo ndani inaonekana kabisa na lengo lake yani. Mlinzi mmoja alikuwa anamnong'oneza vile mwenzie. Lengo lake lipi hilo tena? Hebu ninong'oneze rafiki yangu, maana sijakuelewa. Yaani hujagundua tu ndugu yangu lengo lake ni lipi? Na hata sijalijua. Si anamtaka huyo mtoto wa bosi ambaye hata wewe unamtaka pia? Lakini unashindwa kabisa kumaliza kweli kwamba unampenda. Kwa hivyo akajisogeza sogeza humo ndani, akaiba pocha yule mama, akajifanya ameiokota kusudi apate fursa kama hii. Yaani kama hilo ndio litakuwa lengo lake, basi asubiri nimuonyeshe kazi. Angelina ni wangu mimi na atabaki kuwa wangu siku zote. Hakuna mtu hata mmoja ambaye anaweza kumchukua kutokea kwangu mimi Angelina.
Wewe jitie moyo tu, alafu siku moja uje ushtukie jamaa ameshamchukua mtoto mzuri. Wewe unabaki unaelea elea tu hewani. Haiwezekani kabisa mimi nimkose Angelina. Nikataliwe alafu yeye ampate kirahisi rahisi kama hivi, inawezekana vipi sasa? Na kumbe ulishamtongoza tayari ukakataliwa. Na mbona hukuniambia kabisa jamaa yangu? Mimi nikajua ndo kwanza nataka kumsemesha mtoto mzuri kusudi nikupatie mbinu, na kumbe wewe ushaenda mazima mazima na ukakataliwa. Sikukwambia kwa sababu kama ningekwambia basi ungenicheka tu. Mlinzi huyo alikuwa anamjibu vile mwenzake, na huku alikuwa amemkazia macho na kumsagia meno kwa hasira Bwana Samuel, ambaye huyu muda huu alikuwa bustanini anaendelea tu na kibarua chake hicho kipya. Upande wa pili ndani ya hoteli ya kifahari iliyokuwa na hadhi ya nyota 5 ijulikanayo kama The Paradise, Mchungaji Msowe pamoja na wachungaji wenzake wasaidizi wa kanisa walikuwa ndani ya lifti wakiwa wanaelekea ghorofa ya juu kabisa kwenye chumba ambacho mgeni wao kijana Nabii Samsoni alikuwa amefikia, ili kusudi wamchukue waende naye kanisani kwenye ibada kuu siku hiyo ya Jumapili, akiwa ndiye mhubiri ambaye ataendesha ibada hiyo na kuonyesha miujiza live kabisa, kama ambavyo anavyotambulika na watu wengi kwamba ni kijana wa miujiza. Simu ya mchungaji hiyo ilianza kuita, akaitazama namba, ilikuwa ni namba ya mchungaji mwenzie ambaye ni rafiki yake wa muda mrefu. Akaipokea simu hiyo na kisha kuiweka sikioni. Naam, habari za uzima rafiki yangu mchungaji. Salama tu bwana Msowe, vipi, naendeleaje? Na mimi naendelea vizuri kabisa rafiki yangu, niambie za masiku. Njema sana bwana Msowe, siku nyingi sana tujaonana wala kuwasiliana. Sasa leo nikawa naongoja na kutafuta ndugu yangu ya asubuhi hii mapema kabisa na kusalimia tu japo kidogo. Nashukuru sana ndugu yangu, nashukuru sana kwa kunikumbuka kusema kweli. Sawa, alafu kuna kitu nilikuwa nataka nikuambie. Jana nimemwona binti yako katika mazingira ya kutatanisha kidogo. Yaani kweli kabisa ndugu yangu, jana binti yangu alipotea, lakini ashukuriwe Mungu kwa ajili ya neno la nabii mgeni kijana machachari kutoka Nigeria, Samson. Binti yangu amerejea nyumbani mapema kabisa leo asubuhi. Neno la nabii kutoka Nigeria kivipi? Agi, binti yako alipotea wapi tena? Mbona jana nimemwona kwenye hoteli moja hapo mjini kubwa tu yenye hadhi ya nyota 5. Alikuwa anashuka kwenye taksi na mimi nilikuwa kwenye gari ya mke wangu, ndiye ambaye alimuona akanionyesha na mimi. Na nikamtazama kwa makini na kusema yule si Agi, yule binti wa rafiki yangu Msoe. Sasa mbona namuona alikuwa anaingia hotelini usiku? Utakuwa umefananisha tu binti yangu ndugu yangu eh? Basi tutazungumza baadaye, lakini pia karibu sana leo katika ibada uone mambo ya kushangaza sana kutoka kwa kijana machachari Nabii Samson kutoka Lagos nchini Nigeria. Mchungaji Msoe alikuwa anamjibu vile mchungaji mwenzie huyo ambaye alikuwa amemuona kama alikuwa anamsumbua sumbua tu. Alimkatia simu na wakati ule ule sasa mlango wa lifti ukafunguka na mchungaji huyu aliyejawa na tabasamu alitoka na wachungaji wake wasaidizi wanne. Mmoja alikuwa ni mwanamke na watatu walikuwa ni wanaume. Wakaanza kutembea taratibu kufuata mlango wa chumba cha Nabii Samson. Huko ndani ya chumba cha Nabii Samson mwenyewe, mhudumu huyu wa hoteli ambaye tumejua kwamba alikuwa anaitwa Hilda alikuwa anapiga mayowe na huku alikuwa ametoa macho ameshikilia kochi ni sofa. Alikuwa ameinama na kubinua mgongo wake. Mguu mmoja alikuwa amepandisha juu ya kochi wakati Samson alikuwa nyuma yake. Alikuwa anamshughulikia tu kumpelekea moto, na huku alikuwa amemshika kiuno na mara kadhaa alikuwa anatazama saa yake mkononi na huku alikuwa na hema kwa kasi. Nabii Samson akajichomoa kwa mwanadada huyo mara baada ya kumalizia shughuli yake, na huku akawa anasimama akamnyanyua bidada huyo, na huku alikuwa ameshavua nguo zao zote. Walisogea kitandani na kisha kupanda tena pale. Alikuwa ni kama mtu ambaye alikuwa amevurugwa akili kabisa Nabii Samson. Saa ambayo alikuwa ameivaa mkononi akaivua na kuitupia pembeni kusudi asiendelee kutazama tazama muda. Akakata utamu. Akapita katikati ya mapaja ya bidada huyo Hilda, mhudumu wa hoteli hii, ili kusudi aendelee na kazi hiyo. Lakini muda ule ule kengele ya hodi kasikika kutoka mlangoni. Samson alishika mto na kisha kutupa chini kwa hasira. Alikuwa amepagawa kweli kweli, alikuwa anataka kuendelea kula raha na mhudumu huyo wa hoteli, alafu watu wanakuja kumkatisha zoezi lake. Aligundua kabisa kwamba huyu alikuwa ni mchungaji na wasaidizi wake. Akamwonyesha mhudumu huyo ishara ya kidole mdomoni na kisha akainuka na kuvaa pajama, nguo ya kulalia. Akatoka taratibu chumbani humo na kwenda sebuleni, Akimwacha mhudumu huyo kitandani. Alifungua mlango na kisha kukutana na mchungaji Msoi pamoja na wasaidizi wake, walikuwa wamejaa matabasamu tu. Ah, pole sana kwa usumbufu ndugu Nabii. Naona ulikuwa umepumzika bado. Ya, ni kweli kabisa ndugu mchungaji, lakini karibuni sana, ingieni tu ndani. Nabii Samson aliwakaribisha vile, lakini alikuwa hana nia ya kuwaingiza ndani ili kusudi awekeweke vitu kwanza. Mimi nimechoka kweli kweli kutembea, wacha niingie ndani nipumzike kwanza. Mwanamama mchungaji msaidizi miongoni mwa wale wachungaji wanne alizungumza vile pale mlangoni, na huku alikuwa anampita kijana huyo Nabii, na alikuwa anajikaribisha mwenyewe ndani kabla ya kukaribishwa. Alikuwa anajua ni kama siku zote tu, lakini akastuka mara baada ya kukutana na nguo ya kike chini, yani chupi. Alikuta pia kulikuwa na sketi, brauzi pamoja na sidiria, na kila kimoja kilikuwa sehemu yake. Alibaki alikuwa ametoa macho tu mwanamama huyo. Makubwa haya. Mwanamama huyo miongoni mwa wale wachungaji wasaidizi alitoa macho mara baada ya kukuta nguo hizo za ndani za mtoto wa kike, za ndani na za nje pia zilikuwa chini sakafuni ndani ya sebule ya Nabii Samson. Zilikuwa zimetapakaa kila mmoja upande wake. Aligeuka na kisha kutoa macho, na huku alikuwa anamtazama kijana huyo ambaye alikuwa mlangoni anazungumza na mchungaji mkuu na wasaidizi waliokuwa wamebaki. Samson alibaki alikuwa amegeuka na huku alikuwa anatazamana na mwanamama huyo. Mtumishi, samahani sana, sikujua kama mambo bado hayajawa vizuri ndani. Nikajua kwamba kutakuwa sawa tu. Mwanamama huyo alijiongelesha vile mwenyewe na kutoka taratibu kurejea mlangoni ambapo alikuwepo wenzake. Samson akamkazia uso na huku alikuwa anamuonyesha tabasamu. Naomba mnisubirie tu mkiwa nje hapo kwenye gari. Lakini mchungaji, unaitwa nani mamangu hapo? Mimi naitwa Mchungaji Boke. Mchungaji huyo mwanamke pekee miongoni mwa wale wote waliokuwa wamefika pale akajitambulisha, na huku alikuwa anacheka cheka mwenyewe. Mchungaji Boke, sasa kwa taarifa yako njema ni kwamba Bwana amenionyesha niachilie kitu kwako. Naomba ubaki kidogo nisubiri hapa. Sawa, nitakusubiri mtumishi wa Mungu. Nitakusubiri. Mwanamama huyo alizungumza pale na huku alikuwa anacheka mwenyewe. Mchungaji Msoe pamoja na wasaidizi wake watatu waliokuwa wamefika pale wakaondoka taratibu kuelekea kwenye lifti na kuwashusha chini wakiwa na furaha, na huku alikuwa anawahadithia wasaidizi wake hao kuhusu tukio la jana usiku la binti yake Agi kwamba alikuwa amepotea, lakini Nabii Samson alikuwa amemwokoa, na huku alikuwa anamsifia kweli kweli kijana Samson kwa jinsi alivyokuwa amemsaidia kupatikana kwa binti yake huyo. Yule mama aliyejitambulisha kwamba anaitwa Mchungaji Boke alibaki pale mlangoni kwa Samson, na huku alikuwa ameweka mikono nyuma na alikuwa amejawa na wasiwasi kweli kweli, na kijana huyo akawa sasa ameingia chumbani kwake. Alikuwa anamtaka asubirie tu hapo nje. Ndipo mara baada ya dakika kama tatu alitoka na noti za dola za Kimarekani na kumpatia mama huyo. Za nini kwani hizi zote nabii jamani baba, mbona ni nyingi sana hizi? Ni zawadi yako tu mama. Nimesikia kukubariki. Jamani, asante sana nabii. Madola kweli kweli kabisa jamani. Usijali, nafikiri unajua pia ni kitu gani cha kufanya. Alimwambia vile kwa fumbo. Alikuwa anamaanisha mwana mama huyu asifungue kabisa mdomo wake kuzungumza kile ambacho alikuwa amekiona chumbani humo. Alitikisa kichwa kukubaliana na onyo hilo ambalo alikuwa amepewa, na kisha aliondoka haraka haraka na akazisokomeza noti hizo za Kimarekani kwenye mkoba wake asije mtu akaziona na kuanza kumwombaomba baadaye. Nabii Samsoni akarudi taratibu kuelekea ndani kwenye chumba ambacho alikuwa amepanga hotelini hapo. Mpaka chumbani alimkuta bidada huyo mhudumu wa hoteli alikuwa amelala kitandani, na huku alikuwa ni mtupu kama alivyozaliwa. Alikuwa amejifunika shuka tu, na huku alikuwa anarembua rembua macho na kunyonya vidole. Alimuona kijana huyu alikuwa anaelekea bafuni kujimwagia maji. Samson, jamani, mimi nilikuwa najua kwamba tutaendelea bado. Baadaye sasa hivi natoka mara moja, alijibu vile kijana huyo, na kisha akaingia bafuni. Bidada Hilda akawa anamchungulia mara kadhaa kama ameingia bafuni kweli, na kisha alishuka kitandani na kwenda kwenye kabati la nguo la kijana huyo. Alikuwa anatembea taratibu na kwa mashale mengi akalifungua hilo kabati. Alikuwa ameona lilikuwa limerudishwa tu.
Akalifungua na kuchungulia ndani, alikutana na begi ambalo hili lilikuwa na pesa nyingi kweli kweli. Zote zilikuwa ni dola za Kimarekani tu. Zilikuwa zimepangwa mafungu kwa mafungu, kibunda kwa kibunda. Alibaki alikuwa ametoa macho tu Hilda. Jamani, hivyo kijana mdogo tu atakuwa anajishughulisha na nini? Mbona ana pesa nyingi kama hivi? Alikuwa anajiuliza vile Hilda kwa sauti ya kunong'ona, na muda ule ule akasikia mlango wa bafuni ulikuwa unafunguliwa. Akalifunga begi na kabati hilo haraka haraka na kisha kurukia upande wa pili. Alikuwa anajifanya kama alikuwa anajinyosha nyosha mara baada ya kutoka kitandani. Vipi tena? Samsoni alimuuliza vile, na huku alikuwa anajifutafuta maji kwa taulo. Alikuwa analifuata kabati la nguo. Safi tu, lakini mimi si unaniacha tu humo ndani mpaka utakaporudi baadaye au? Mwanadada huyo aliuliza vile, na huku lengo lake kubwa alikuwa ni kuondoka na pesa nyingi ambazo alikuwa ameziona kwenye begi la kijana huyo. Samsoni alimwangalia tu na kumjibu, hapana, inabidi tuondoke wote alafu tutaonana baadaye usiku. Jamani baby, mimi nataka nikapumzike tu, kwani si hauchelewi sana kurudi ya baadaye? Hapana, siwezi kabisa kukuacha humu. Basi poa. Bidada huyo alijibu vile kwa hasira tu mara baada ya kukataliwa ombi lake la kutaka kubaki ndani ya chumba hicho mwenyewe cha hoteli. Alitoka mpaka sebuleni na kisha kuokota nguo zake ambazo zilikuwa chini. Alivaa haraka haraka na huku alikuwa amekunja uso akimtazama Samson kwenye mlango wa chumbani, ambaye huyu naye alikuwa anamtazama sebuleni, na kisha alifungua mlango na kuondoka akimwacha kijana huyo. Alikuwa anatabasamu na kutikisa kichwa tu kumsikitikia. Alifungua kabati na kisha kuchukulia ndani. Alikuta begi lake lililokuwa na pesa halijafungwa vizuri. Akalifungua na kutazama pesa zake, akakuta zote zilikuwa salama. Unafikiri kwamba sijui kilichokuwa kinataka kukubakisha humo ndani eh? Mimi sio mzembe kama hivyo mrembo. Alizungumza vile tu na Bi Samson na kisha kulifunga begi pamoja na kabati lake, na muda ule ule simu yake ilianza kuita pale kitandani. Alifuata taratibu na kuichukua, akaipokea na kuweka sikioni. Samson, naam baba, shikamoo. Maraba, vipi, umeshaanza kazi? Ndio naelekea kuanza kazi leo mzee wangu. Sawa basi, zingatia yote niliyokuambia. Hakikisha watu wanakuamini sana huko kama wanavyoniamini mimi pia. Chunga sana usifanye kosa lolote ambalo litatia doa na kufanya watu watilie mashaka huo utumishi wako, sawa? La sivyo utaharibu kabisa kila kitu na biashara zetu zote zitafeli. Unanielewa? Nimekuelewa vizuri kabisa baba, usiwe na wasiwasi kabisa na mimi. Hiki kichwa nimekirithi kutokea kwako mzee, siwezi kabisa kukuangusha. Vizuri sana, lakini kingine usiende kwenye maisha mengine nje ya ndani ya hoteli hiyo na kanisani tu basi. Usijichanganye kabisa, la sivyo utarudi huku ukiwa umekiuka maagizo yangu. Nimekuelewa kabisa mzee, kwa hivyo sitafanya makosa. Vizuri basi, zingatia niliyokuambia yote, na kuja mimi mwenyewe siku za hivi karibuni pia. Tunza pete niliyokukabidhi. Mzee huyo alizungumza na kukata simu. Samson akaguna na kisha kuendelea tu kuvaa kujiandaa tayari kwa ajili ya kwenda huko kanisani. Magari manane yalikuwa nje ya maegesho ya parking ya hoteli hiyo. Yalikuwa yanamsubiria tu kijana huyo tayari kwa ajili ya kumchukua kwa msafara kwenda kanisani kuendesha ibada. Mchungaji mwenyeji, mchungaji Msowe, alikuwa na wasaidizi wake wanne. Walikuwa nje wamesimama tu nje ya gari ambalo walikuwa wamemwandalia kijana huyo Nabii Samsoni. Walikuwa wanamsubiria aje aingie kwenye gari kusudi waende ibadani ambako mamia ya watu walikuwa tayari wanamsubiria kwa hamu kijana huyo mgeni kutoka nchini Nigeria, lakini mwenye asili na aliyekuwa amezaliwa hapa hapa Tanzania. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya tatu ya simulizi hii nzuri inaitwa Double Sam.